Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni T wa KOA TV. GODBLESS Lema amewaonya vikali, yani Jambo pamoja na Millard Ayo TV, anasema wasiogope kuripoti taarifa zinazohusu kesi ya Tundu Antipas Lissu. Na nukuu kile ambacho ameandika GODBLESS Lema: Jambo na Millard Ayo, msiogope kutoa ushahidi wa kweli kama jamhuri itawataka. Msiweke wala kukubali masharti ya kificho, kwani ukweli ni kinga ya kwanza ya haki. Hizi kesi sio mtu mmoja, hizi ni kesi za dhamira ya taifa. Kesho itakuwa ngumu kwa kila mmoja wetu iwapo leo tutanyamaza na kuacha wema na haki vikae kimya katika siku hizi za giza. Mpango dhidi ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu ni mchafu na wenye nia ya kuua matumaini ya wananchi kabisa, lakini historia imetuonyesha mara nyingi pale dhuluma inapofika kilele ndipo wokovu wa Mungu huonekana wazi. Ukiona dhambi ikijisifu na kuonekana kushinda, fahamu mshahara wake hauko mbali. Ameandika hayo GODBLESS Lema. Mwisho wa kunukuu hicho ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter. Anasema Jambo TV pamoja na Millard Ayo wasiogope kuripoti taarifa ambazo zinahusu masuala ya kesi ya Tundu Antipas Lissu, kwa sababu anasema hiyo kesi ina manufaa makubwa kwa taifa. Maoni yamekuwa ni mengi sana. Wa kwanza anaitwa Sava G anasema sasa Ayo anahusika nini hapo? Lakini Joseph Mlungu anasema Millard Ayo huyu huyu ninayemjua au mwingine hapo labda Jambo, lakini huyo anayeacha taarifa muhimu getini kwake anafuata taarifa huko ndani ndani. Buhamuro sawa, ngoja tuone. Lakini Yesu atosha anasema na wote wasiosimama kwenye haki wataangamia, haijalishi nafasi zao. Soma kitabu cha Esther uoni Mordekai alivyoambiwa Esther. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni Diwa KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.